Kwa sababu umeuliza nikiwa Kenya, mahali ambapo Wakenya walinipa damu yao na kuokoa maisha yangu, naomba niseme na wao wasikie. Mwaka ujao, panapo majaliwa, kama chama changu na vyama rafiki vitaona inafaa, niko tayari kupokea wito wa kuwawakilisha katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka ujao.
Na hili swala la kurejea Tanzania sasa, unapanga kurejea lini?
Hili ni swali zuri sana na ni swali linaulizwa na watu wengi sana. Lini unarudi nyumbani? Na sasa linazidi kuwa kubwa kwa sababu nimesema nimepona. Hali ya usalama wangu bado sio nzuri. Nafikiri hakuna mtu wanaoitwa watu wasiojulikana na waliowatuma. Nafikiri wengine wote hawana maslahi na hawataki kuona nirudi nyumbani kesho, alafu kesho hiyo hiyo au kesho kutwa yake nipigwe risasi tena na mara hii wanatangaza mitandaoni kwamba mara hii hatutakosea shabaha, as if baada ya risasi 16 za miaka miwili iliyopita walikosea shabaha. Sasa katika mazingira ambayo bado kuna vitisho vya aina hii, watu wenye busara lazima wakae waangalie namna nzuri ya kufanya ili niweze kurudi nyumbani kuendelea na shughuli zangu, lakini nikiwa salama. Kwa hiyo hizi jitihada na zinafanyika katika maeneo mengi tu, marafiki zetu wa ndani ya nchi, marafiki zetu wa nje ya nchi wanajadiliana, wanaoitwa watu wasio.
Alinusurika jaribio la kumuua miaka miwili iliyopita. Anasema amesimamisha kwa sasa mpango wake wa kurejea nchini Tanzania mpaka hapo usalama wake utakapohakikishwa. Lissu ambaye anapata matibabu Brussels, Ubelgiji, alisema hayo katika mahojiano na mwenzangu Mwamoyo Hamza katika studio zetu hapa Washington.
Swali kubwa la kwanza, unarudi lini Tanzania?
Hilo ni swali zuri sana na ni swali gumu sana. Kwanza nimeshakamilisha tiba. Kwa hiyo sababu ya kiafya ya kuendelea kukaa Ubelgiji haipo tena. Iliyobaki sasa ni viongozi wenzangu walioko Tanzania waniambie kwamba mazingira yako sawasawa ya kiusalama ya mimi kurudi. Kwa sababu kumbuka kaka Hamza, wale walionipiga risasi 16 mchana wa saa 7 katikati ya nyumba za serikali Dodoma wakati wa kikao cha bunge bado wanaitwa watu wasiojulikana.
Lakini hapo umebadili kauli. Matamshi yako ya kwanza ulisema ukimaliza tu matibabu utarudi nyumbani Septemba 7 mchana kweupe. Sasa kwa nini umebadili kauli?
Nimebadili kauli kwa sababu za wazi hizo ambazo nimezisema. Mazingira ya kiusalama sio mazuri. Labda nieleze kidogo. Kuna maneno yanajitokeza tokeza kwenye mtandao, kwenye hii mitandao ya kijamii kwamba ngoja aje, mara hii hatutakosea shabaha. Kuna mtu amesema, ametangaza kwenye television mtandaoni, anaitwa Musiba. Musiba amesema hadharani kwamba Lissu akija atapigwa risasi siku ya kija. Sasa katika mazingira haya watu wenye busara watasema hebu tuangalie hali ya usalama.
Kwa maana hiyo Lissu, ina maana kwamba huenda ukakwama kabisa huku ughaibuni na usiweze kurudi nyumbani.
Hapana, siwezi nikakwama kurudi nyumbani.
Kama hali ya usalama haitakuwa nzuri kwako wewe, utafanya nini?
Magufuli hataishi madarakani milele.
Kwa hiyo ni kwamba endapo itakuwa hivyo, hali ya usalama sio nzuri, na Rais Magufuli akiingia kwenye uchaguzi mwakani akashinda tena akiwa na miaka mingine 5, wewe unaweza kukaa nje ya nchi kwa miaka yote hiyo. Itakuwa sasa hivi itakuwa kama miaka 7 hivi.
Siwezi nikasema hivyo, nitakuwa naagua na mimi sio mpiga ramli, lakini kilicho muhimu ni kwamba nasubiri viongozi wangu waniambie kwamba
Nani? The incoming what?
Anakuja mzee Mkaka anakuja.
Very soon, very soon, we are coming back.
It's coming home.
Coming home.
Yep.
Thank you.
It's coming home.
This is a video.
Tuko mtaani kwetu eh?
Nimemtembelea
Nani?
Nani? Nani? The incoming what?
Anakuja mzee Mkaka anakuja.
Very soon, very soon, we are coming back.
It's coming home.
Uncle. Karaoke hapo. Uncle.
Arusha, sikilizeni. Arusha, sikilizeni. Kama kuna heshima tunataka kwa Mungu na kwa binadamu, sio kujivunia kazi waliofanya Chadema ya barabara, kujivunia kwamba tunaweza tukaishinda hofu na tukasaidia nchi nzima kuleta mageuzi katika taifa letu. Wanasema hofu. Mimi nasema hivi, mimi nikipanda mahali popote Tanzania nitaondoa hofu. Wangapi wanasema mheshimiwa, tumeelewa hofu na tuko tayari kupuuza hofu? Wewe ndio piga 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 hivi. Wangapi? Wangapi wanasema mheshimiwa, tuko tayari kupuuza hofu? Tuko tayari kupuuza hofu. Na mkiipuuza uhofu tutashinda. Na wangapi wanamjua Fatma Karume? Sasa Arusha sikilizeni. Arusha sikilizeni. Kama kuna heshima tunataka kwa Mungu na kwa binadamu, sio kujivunia kazi waliofanya Chadema ya barabara, kujivunia kwamba tunaweza tukaishinda hofu na tukasaidia nchi nzima kuleta mageuzi.
Iangalie, ushaambiwa ukae mkaa kula na Dr. Bashiru.
Hapa ameshindwa jiwe, kaja jiwe hapa tumemtuliza hata kwa Dr. Bashir. Ati mkaa kula. Sasa mkaa kula yeye akae mkaa kuchamba.
Iangalie, ushaambiwa ukae mkaa kula na Dr. Bashiru.
Hapa ameshindwa jiwe, kaja jiwe hapa tumemtuliza hata kwa Dr. Bashir. Ati mkaa kula. Sasa mkaa kula yeye akae mkaa kuchamba.
Wetu kwa kuonesha kwamba hata wangesema kwamba wanataka kwenda kwenye kiwango hicho cha milioni 150, basi injinia angetuambia kwamba jamani, kama mna
Kaka, mimi nimekuelewa. Wameniambia pale milioni 57. Lakini wameniambia sisi tunalifanyia kazi.
kwa ajili ya
Tutaleta majibu. Leo mimi nakupa majibu. Tunataka hili jambo tulimalize kaka.
Profesa, mimi najua wewe sio mtu wa siasa.
Tunataka tulimalize.
Na mimi nilivyo, mimi ni Profesa J, wewe Profesa Mbarawa.
Sio bwana. Yaani hapa tumeacha watu waongee. Kaka, mimi naomba utuachie tunalifanyia kazi.
Profesa,
Leo wasaidia hawa watu. Unajua hawa watu. Kuna kijana yule alinipigia simu.
mimi nimenipa namba yako.
Mimi hata simjui, tumezungumza vya kutosha, nikamwambia nakuja. Haina shida. Wewe kaka, naomba uniachie.
Mheshimiwa Waziri, Ruaha maji ni kitu kikubwa mno mpaka wananchi wanajichangisha 100 100, 200 200.
Tunalimaliza hili swala kaka.
Leo wenyewe na sisi tumesupport.
Pesa pia katika mfuko wetu kwa kuonesha kwamba hata wangesema kwamba wanataka kwenda kwenye kiwango hicho cha milioni 150, basi injinia angetuambia kwamba jamani, kama mna
Kaka, mimi nimekuelewa. Wameniambia pale milioni 57, lakini wameniambia sisi tunalifanyia kazi.
ndio kwa ajili ya
Tutaleta majibu leo leo, mimi nakupa majibu. Tunataka hili jambo tulimalize kaka,
Profesa, mimi najua wewe sio mtu wa siasa, na mimi nilivyo, mimi ni Profesa J, wewe Profesa Mbarawa.
tunataka tulimalize. Au sio bwana?
Tuko pamoja.